Don't look at your age.
Usiangalie umri.
Don't look at your age.
Tunaye Mungu wa umilele aliyekutana na Sara akiwa menopause, hawezi kuzaa, lakini akampa mtoto.
We have a God of everlasting. The God that met Sarah that was in menopause. He cannot give birth. But she was given a child.
Usikate tamaa ukajiangalia kwenye kioo, hata kama mwili umejikunja, kuna tumaini pale.
Don't give up and look at the mirror. And look at your body is now wrinkles. Sarah. There is hope.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema heri mbwa anayeishi kuliko simba aliye mzima.
The Bible says, better a dog that is alive than a lion that is dead.
Ah, ah, heri mbwa aliye hai kuliko simba mufu.
Better a dog that is alive than a lion that is dead.
Hata kama unaonekana dogi,
Even if they're looking at you and you still look like a dog, but you're still alive, there is hope.
lakini bado unaishi, kuna tumaini, Kuna tumaini, Kwa sababu Mungu hajakumaliza.
There is hope. Because yet you're not know that there is hope in your life.
Jua kuna tumaini katika maisha yako. Kwa hiyo lazima ufurahie.
And therefore you have to be happy.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usituambie habari za simba aliyekufa, tuambie habari zake.
Don't tell us about the lion that is dead. Don't tell us about him.
Kule kaburini mambo yameisha, lakini hata mimi naonekana mbwa.
With him everything is done. Although I look like a dog,
Kuna tumaini, Kuna tumaini, Kuna tumaini.
there is hope. There is hope. There is hope.
Kwa hiyo Bwana anashughulika.
And therefore God is on your case.
Papa anaenda anaona sasa nyumba moja ya ajabu sana.
The Jacob goes. He's got into a house that is so wonderful.
Baada ya miaka ya mateso mingi,
After so many years of suffering,
Mungu anakuja kumpumzisha Yakobo.
and then God comes to give him rest.
Wakati alikuwa nadhania anakufa,
The time when he knew that he's going to die,
kumbe ndo saa anaenda kula binono.
he said, it is the time when he's going to eat well.
Acha kuvunjika moyo, acha watu wakukulaumu wakulaumu, watu wakukupiga, acha wakukupiga, lakini Mungu anashughulika, anashughulika.
Don't have a heartbreak. Don't give up. Let people blame you. Let people fight you. But God is on your case. He is on your case.
Mchana wa leo usife moyo, usikate tamaa.
This afternoon, don't give up. Don't give up.